Kwa majina?
Kwa majina naitwa SYLVESTERS KAANE, nikiwa katibu mkuu wa idara ya jinsia, utamaduni, michezo na huduma za jamii katika kaunti yetu ya Vihiga.
Kabisa. Unajihisi vipi siku ya leo kwa mashindano ya kwenye Vihiga County hapa?
Kwangu mimi nimefurahia kwa sababu hii ni ligi ya Kenya Boxing Association na hii ni ligi ya tatu na hii ni mara ya pili. Mwaka wa 2023 tuliweza kuhost hapa kama county, na pia kwa sababu tulihost vizuri, Kenya Boxing Association ikaona pia ni vyema ituletee tu host, na imekuwa siku tatu za michezo. Tumejisikia vizuri, vijana wetu wameonyesha talanta zao na pia wageni wameonyesha, na tumefika tamati na tumeona vipaji ziko za juu katika eneo hili na pia Kenya nzima. Sisi kama kaunti tuko na ile tunaita sports fund ambayo ni kwa kaunti mingi Kenya hii utapata ni sisi pekee tuko nazo, na kupitia kwa sports fund tumekuwa tukipatia support kubwa sana Boxing Association ya hapa Vihiga. Tumekuwa tukiwa kila mwaka tunawapatia support ya pesa ya kueneza talanta za vijana wadogo, na tutaendelea. Umesikia nikitoa hotuba ya gavana ya kwamba tutaendelea kushikana mikono na boxing kuwapa support ili huu mchezo uweze kumea zaidi katika kaunti yetu.
Kabisa, maybe kuja
Ningependa kuambia kwamba Kenya hii tuko na talanta, na tukitaka tusuluhishe shida ya vijana wetu, basi tuweze kuweka mikakati za kujenga talanta. Kupitia talanta tutaandika vijana wengi kazi, kwa sababu watacheza hapa na watacheza nje, na mmoja akitoka nje, basi jamii yote imepata manufaa. Asante.
Mimi naitwa Daniel Andafu, mimi ndio mwenyekiti wa Vihiga County Boxing Association. Na leo hii kaunti yetu ilibarikiwa mara ya pili kuhost michezo ya ndondi ambao ni national event. Na tulikuwa tunafanyia Mumboha Secondary School grounds, na tumekuwa na timu nyingi. Ile ambayo ilitoka mbali sana ilitoka Lamu, na ile ilitoka karibu sana ilitoka Vihiga, na ni sisi.
Kabisa. Maybe tu zile
Changamoto ni nyingi. Unajua mambo ya spoti kwanza ni kujitolea, na mimi nataka niseme ya kwamba nimejitolea for a very long time. Hata hii maneno ya spoti ya ndondi ni mimi nimeiguza tu mpaka mahali iko, lakini pia nataka nishukuru sana county government ya Vihiga kwa maana Daktari Wilbur Ottichilo wakati alikuja kuwa governor, through some amendment alitengeneza sports fund, na hiyo sports fund ilikuwa inatusaidia sana sisi, lakini 3 years ago, miaka 3 hii iliyopita hapa nyuma, tumekuwa na changamoto nyingi, kwa maana walifanya marekebisho kwa hiyo sports fund na wakatutoa sisi kama boxing. So tumekuwa tukipata shida hata leo ni mambo tu ya Mungu, tuko mahali tumefika, lakini nataka nimshukuru sana kwa maana hata leo ametutumia sports officer Bwana Kane ambao amekuja na amekuwa amewakilisha governor, hata akapeana speech ya governor hapa.
Kabisa. Maybe tu
Kwanza kabisa ni kusema ya kwamba ni lazima all counties ziguze sports, na wa kaunti zote zikikuwa na sports fund ambayo inaweza peana pesa ama usaidizi fulani kwa sports, itakuwa ni vizuri. Na hapa Vihiga sisi tulikuwa na bahati, kwa maana hata wakati ule tulikuwa tunakutana na kaunti zingine, walikuwa wanashangaa sana ati sisi tunapewa usaidizi na our county, kwa maana sisi already ndio we were the first county by the way kutengeneza sports fund. And mimi nilikuwa among the very first people ambao walikuwa kwa hiyo sports fund.
Kabisa.
Kwanza wacha niseme, unajua mambo ya boxing, hata siku ya leo hapa wakati tulipewa nafasi na principal wa hii shule, wakati tulianza kupigana hapa, watu wanaanza kucheza, ilikuwa inaonekana kama we are doing a criminal activity. Unajua mambo ya boxing ni watu kupigana na wengine kuangushwa chini. Sasa hata principal akakuwa worried, akaniambia, "Mbona umeniletea goons kwa shule?" Nikamwambia hapana, Ile timu ambao wanga unaona ikienda Olympic, ikienda wapi kuwakilisha Kenya ni hawa kwa boxing. Hata tuko na national coach ambaye ni Benjamin Musa ambaye is our national treasurer. Tumekuwa na David Munuhe ambao ni secretary na tuko na president wetu anaitwa Jamal. Yeah, sasa tuko, this is the boxing, hii ndio boxing ya Kenya, hakuna nyingine. Na mimi ningetaka kuhimiza watu wangu wa Vihiga, ningependa kuwahimiza ya kwamba vijana wengi wakuje, kwa maana hapa tumekuwa na KDF, tumekuwa na Kenya Police, tumekuwa na prisons. Uwanga wanakuja kuangalia wale vijana ambao wako na nguvu na wako na discipline na wanacheza vizuri, wanachukuliwa, wanapata kazi. Kwa hivyo mimi ningependa watu wasiangalie hii activity, hii sport kama is a criminal thing, lakini nataka nimshukuru principal kwa maana wakati nili explain kwa yeye alishirikiana na mimi ku understand quickly ya kwamba hii sport ni lazima iendelee, na imeendelea vizuri mpaka sasa.